Yana upana mrefu sana.
Yeah, ni kweli.
Kuna watu wamefanikiwa kielimu, sio kipesa.
Mm. Mm.
Kuna watu wamefanikiwa kipesa.
Mm.
Kuna watu wamefanikiwa kwa kujua kitu fulani.
Mm.
Unajua kuna mtu mwingine akijua tu jambo fulani ambalo alikuwa alijui, yaani tuseme kashapata elimu ya jambo fulani ambalo before alikuwa alijui.
Mm. Mm.
Hatujui yeye alikuwa analitamani kiasi gani kulifahamu.
Mm.
Akaona hayo ndio mafanikio yake, yakambadilisha tabia yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii kitu kiko kwenye upana mkubwa zaidi, lakini watu wameumizwa sana na watu wao wa karibu kutokana na mafanikio na kubadilika kwa tabia zao.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Mafanikio akapeleka kubadilika kwa tabia zao na kuwakwaza watu wao wa karibu au kujitenga kabisa na watu wao wa karibu.
Ni kweli. Mm. Mm.
Tuambie kama Mwalimu Malaki leo una nini kwenye mada hii? Na wewe mtazamaji wetu, namba za simu ziko hapo, utachangia kwa kupiga simu au kwa kutuma message. Niko hapa dadako Jackie kama kawaida, nitasoma message zako vizuri kabisa, na mimi na Malaki pia, Mwalimu Malaki, tutapokea simu yako na tutaongea na wewe.
Mm.
Tunimwambia kila mada ya moto niko pamoja mimi na wewe. Mimi nitaongea yangu, Mwalimu Malaki ataongea yake, lakini na wewe utaongea ya kwako ili mada yetu ilete maana zaidi.
Ndio.
Karibu tufahamishe ni je, mafanikio yanapelekea vipi kwa mtu kubadilika tabia yake?
Hii ni mada pana, na tunaposema mtu kwamba amefanikiwa ni kwamba mtu amejitosheleza katika nyanja fulani.
Yeah. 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 Yeah, yeah.
Na watu wengi wanadhani kwamba kufanikiwa ni kuwa na pesa nyingi. Mtu anaweza kawa ana pesa nyingi lakini bado hajafanikiwa.
Okay.
Kuna sehemu fulani ambapo pesa haiwezi kufanya kazi.
Mm-hmm.
Sasa bwana, pesa ni sabuni ya roho. Sawa, nakubaliana na misemo yote hiyo. Sema pesa ni jibu la kila kitu. Sawa, na mimi nakubaliana, lakini kuna vitu fulani ikifika sehemu pamoja na pesa yako una stuck, yani unafika mwisho, pesa haisaidii.
Mm. Mm-hmm.
Mfano kwanza, kuna mtu ambaye ana pesa lakini hawalali.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah, wapo.
Hana usingizi, hakuna sehemu, hakuna shop ambayo utakwenda utanunua, bwana naomba usingizi wa 5,000 hapa.
Usingizi.
Hakuna kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo pesa inafika sehemu dawa usingizi.
Hamna, ila si dawa zile, Mwalimu Malaki.
Sawa, dawa ya usingizi watakuchoma, inaweza kagoma pia.
Na inaweza ikagoma.
Kuna sehemu kwamba furaha, kuna sehemu nyingine pesa haikupi furaha, itakuwa ni furaha ya muda tu, sio furaha kwamba ya kudumu, ile furaha ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo pesa ni nzuri, wanasema ni sabuni ya roho safi, na mimi nakubaliana na pesa ni jawabu ya majibu yote.
Mm.
Hiyo ni misemo ya Kiswahili tunaifahamu, tunaitumia kila mara, lakini kuna sehemu ambapo pesa haihitajiki.
Mm. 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 Mm-hmm.
Haihitajiki kabisa.
Mm.
Ni Mungu peke yake pale ndo anapohitajika.
Mm.
Unaona? Na watu wengi walikuwa wanakuwa na dhana kwamba ili nipate pesa, yani ili niwe maarufu niwe na pesa, ili niwe mtu fulani niwe na pesa na nini.
Yeah.
Lakini pesa, mimi sidhani kwamba pesa ni kila kitu. Hapo ndio ninaposimamia kwamba, na watu wengi wanadhani kwamba pesa ni kila kitu, lakini mimi nadhani kwamba pesa sio kila kitu. Kuna sehemu ambapo tutahitaji Mungu aingilie kati, sio pesa.
Mm. Yeah.
Kuna sehemu ambapo tunahitaji jamii iingilie kati, sio pesa.
Mm-hmm. Mm.
Mimi nimewahi kuona dadangu Jackie, nimewahi kuona jirani yetu kule, sitaki kutaja jina la mtu, lakini huyo mtu alikuwa na pesa.
Mm. Mm.
Wale walikuwa wanamzunguka ni watu wa kawaida, tofauti na yeye alivyokuwa anaonekana pale mtaani.
Yeah. Mm-hmm.
Kama ni kwenda kuabudu, anaenda kuabudu kwenye nyumba ya ibada ya mbali na pale.
Mm.
Yaani kila marafiki zake wote ni wa mjini.
Kwa hiyo mafanikio ilimpelekea kubadilika
Mafanikio yakamfanya akabadilika, akaona kwamba yani ule mtaa wale watu wote sio hadhi yake.
hadhi yake. Mm.
Yule mtu bwana hata kwenye msiba hashiriki, kwenye nini hashiriki. Yule mtu bwana, hii ni true story kabisa.
Yeah.
Akaja akapata, akafiwa na mkewe.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe akafiwa na mkewe. Kuna wale wanao unajua mtaani kuna wale wanaokodisha maturubali.
Mm.
Wakamwambia bwana, oh tunataka maturubali. Akamwambia bwana, hii pesa yako si haitusaidii. Nenda kule mjini unako, mjini kuna maturubali ya kodisha. Msiba waliokuja kuhudhuria kwani pale ule msiba pale ni watu waliotoka mjini. Tena wachache sana, majirani wote. Chakula pale amepika chakula cha kutosha, watu wanafika pale chakula kama wameelezana kwamba huyu mtu ipo siku yatamfika na sisi tutamwangalia kama anavyo tuangalia.
Watu wajienda kula.
Pale ndio nikagundua kumbe pesa sio jawabu la kila kitu.
Tuangalia sisi. Mm. Au mafanikio yako.
Kwa hiyo sio mafanikio yako kwamba umefanikiwa, kwamba kuna siku utafika sehemu utahitaji sindano. Wewe tajiri, una magari, una malori, una manini, majumba makubwa, lakini ndani kwako tukwambia bwana naomba sindano, sindano shilingi 100, huna.
Mm, una.
Umefanikia nini? Kwa hiyo kuna vitu vingine pesa Sio kabisa. Pesa ni nzuri, lakini sio kwamba ni kila kitu ambacho.